تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan ya alim ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo Jumapili kuingia Jumatatu mwezi 28 Safar fungu 5 mwaka 1444 sawa na tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kitabu chetu Al-Fiqh Al-Muyassar, fiqh iliyopesishwa fi dawi al-kitabi was-sunna, katika mwangaza wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea nacho kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama, wateule katika maulama rahimahumullah ta'ala. Tupo na kitabu sala, Kitabu kinachozungumzia masala ya sala, na mlango wa nne huu unaeleza shurutu sala wa arkaniha, masharti ya sala, nguzo zake, wa adillati dhalika, na dalili ya hayo, wa hukmi tarikiha, na hukumu za mwenye kuacha sala hiyo. Na tuko katika almas'ala thamina, masala ya nane hii ambayo inaeleza ma yukrahu fi sala, mambo ambayo yanachukizwa katika swala, mambo ambayo ni makruhu, hayapendezi kufanywa katika swala. Na tuliona katika darsa iliyopita maana ya karaha, yani kwa faida tu ni kusema kwamba annahyu ani shay'i min ghairi ilzamin bitarki, kama tulivyoelezana kwamba ni ile kitendo cha kukatazwa kitu bila ya kulazimishwa kukiacha. Hiyo ndiyo karaha katika makubaliano ya mafukaha. Yaani umekatazwa kitu lakini hujalazimishwa kwamba lazima ukiache. Na hukumu yake ni kwamba yuthabu tarikuhu imtithala, atakayeacha kitu kile basi anapata thawabu, wala yuaqabu fa'iluhu, na wala haadhibiwi mtendaji wake. Kwa hiyo yajuzu fi'luhu inda alhajati min ghairi idtirari, kwamba inafaa kukifanya kitendo hichi kunapokuwa na haja bila ya kuwa na dharura yoyote. Kwa hiyo hiyo tulielezana kwamba ni maana ya makruh. Kwa hiyo mambo ambayo ni makruhu katika sala, yani yale yaliyokatazwa kufanywa katika sala, lakini haikulazimishwa kwamba lazima uyaache. Sawa eh? Tukaona la kwanza ni ile kitendo cha kuwa na al-iktisaru ala al-Fatiha fi rak'atayn al-ulayayn, ni kitendo cha kutosheka na kusoma suratul Fatiha tu peke yake katika rakaa mbili zile za mwanzo za swala. Kitendo hichi ni makruhu kwa sababu kitakuwa kinakwenda kinyume na mwenendo aliodumu nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo rakaa mbili za mwanzo kikawaida huwa anasoma suratul Fatiha na sura nyingine. Lakini pia tukaona ile kitendo cha takraru al-Fatiha, kurejea rejea suratul Fatiha bila ya dharura yoyote ni makruh. Suratul Fatiha inasomwa mara moja tu katika rakaa. Vile vile tukaona kwamba kitendo cha kugeuka geuka bila ya kuwa na haja yoyote katika sala ni jambo ambalo ni makruh. Sawa eh? Kwa hiyo kunapokuwa na haja taban karaha inaondoka, kama tulivyoelezana kwenye kaida kwamba tazulu alkarahatu inda alhaja, kwamba karaha inaondoka kunapokuwa na haja ya kufanya lile jambo. Tayari hapo. Tukaona vile vile kitendo cha taghmidul ainain, kufumba macho. Kitendo cha kufumba macho katika sala ni kitendo makruhu vile vile, labda kunapokuwa na sababu au kunapokuwa na haja. Vile vile tukaona iftirashu dhira'aini fi sujudi, kulaza dhiraa mbili katika sijda mpaka kisugudi hichi kikagusa chini ni kitendo makruhu. Tayari hapo eh. Vile vile tukaona kathratul abathi fi salat, kukithirisha mchezo katika swala, kukithirisha mchezo katika swala, mara umechezea nguo yako, mara umechezea kucha yako, mara umechezea nini, sawa eh? Zulia, sawa, ili mradi kama mtu hatulii, jambo hilo ni makruh, na likiwa linaendelea basi linaweza kuingia katika haramu kiasi ya kwamba ikabatilika ile swala yake mtu, sawa eh? Kiasi ya kwamba swala yake mtu ikabatilika kwa sababu ikakosekana ile nguzo miongoni mwa nguzo za swala ambayo ni ipi?
Ni ipi mashekhe? Akikithirisha sana kucheza cheza katika sala, nguzo gani ataikosa? Naam, at-tumanina, ambayo ni utulivu. Kuwa na utulivu katika sala ni nguzo miongoni mwa nguzo zake. Kwa hiyo hapa kinachozungumziwa ni ile kwa hatua ya mwanzo, lakini ikifikia hatua ya pili basi inaingia katika uharamu. Na ni kawaida ya mambo makruhu. Mambo makruhu mengi yakipitiliza mpaka yanaingia katika haramu. Na ndiyo maana tukaambiwa tutahadhari na yale mambo ambayo ni makruhu, kwa sababu ukizoea makruhu makruhu, basi na haramu utaizoea vile vile. Sawa, na haramu utaizoea, kama ilivyokuja katika hadithi, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, yani hakika halali iko wazi na hakika haramu iko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, na baina ya halali na haramu kuna mambo yenye kujifananiza, huku ukiangalia yapo, huku ukiangalia yapo, huyu anavutia huku, huyu anavutia huku. Sawa eh? Kwa hiyo baina ya halali na haramu kuna mambo yenye kujifananiza. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawayajui mambo hayo. Sasa nini cha kufanya? Ndani yake yanaingia hayo mambo makruhu. Sawa eh? Yanaingia mambo makruhu. Sasa faman ittaqa shubuhat, sasa atakaye jiepusha na mambo ya shubuhat. Faman ittaqa shubuhat, sasa atakayejiepusha na mambo haya ya shubuhat, mambo ambayo huku anakuambia yanafaa, huku anakuambia hayafai, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, mtu huyo inakuwa ameshachukua himaya ya dini yake na heshima yake. Sawa eh? Atakayejiepusha na mambo kama hayo, ikiwemo haya mambo ya makruhu, basi huyo amechukua kinga ya dini yake imesalimika na heshima yake vile vile inakuwa imesalimika. Waman waqa'a fi shubuhat waqa'a fi haram, na atakayetumbukia katika mambo ya shubuhat, mambo yenye kujifananisha, basi waqa'a fi haram, atakuwa ametumbukia katika nini? Katika haramu. Sawa eh? Atakayetumbukia katika mambo ya shubuhat atakuwa ametumbukia katika nini? Katika haramu. Umeelewana jamani vizuri eh? Kwa hiyo manake ukizoea mambo ambayo yana mashaka mashaka hivi, basi ujue kwamba utazoea pia yale yaliyokatazwa. Akatoa mfano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karrai yara haula alhima, ni kama vile mchungaji wa nyama anayechunga pembezoni mwa himaya ya mto. Sawa, yani mfano wake hiyo tahadhari yenyewe uichukue kama vile mchungaji anayechunga wanyama wake kama vile mbuzi, ng'ombe, sawa na kadhalika, pembezoni mwa mpaka wa shamba la mtu anakuwaje? Yushiku an yartaa fihi, anakurubia kuingia katika lile shamba lile. Anao wanyama wake huko anawachunga, lakini ndo pembezoni mwa shamba la mtu atafanya nini? Si atawaepusha sana kwamba wasikaribie kwenye ule mpaka, au sio? Kwa sababu akikaribia kwenye ule mpaka watamshinda na wataingia. Lakini suluhisho ni nini? Ni kuwaweka mbali na ule mpaka, kuwachunga huko. Hata ikitokezea mmoja kupenya, inakuwa rahisi kumuona, hata Arudi vile katika eneo salama. Kwa hiyo huo ni mfano tunapewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuchukua tahadhari katika mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo karami yara haula alhima, kama mchungaji anayechunga pembezoni mwa mpaka wa shamba hivi, yushiku an yartaa fihi, anakurubia kuingia ndani yake. Ala wa inna likulli malikin hima, tambueni hakika kila mfalme ana mipaka yake. Kila mfalme, kila mmiliki ana mipaka yake. Ala wa inna hima Allahi maharimu, tambueni hakika mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale mambo aliyoyaharamisha. Sawa eh? Mipaka ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni mambo aliyoyaharamisha. Kwa hiyo sisi tunazichunga nafsi zetu tusikurubie kwenye ile mipaka ya Mwenyezi Mungu, ili tusije tukatumbukia katika shamba lililokatazwa. Tumefahamu huo mfano eh? Tumefahamu vizuri. Hadithi ikaendelea, ala wa inna fil jasadi mudghah, tambueni hakika katika mwili kuna kipande cha nyama. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, inapotengenea basi mwili wote unatengenea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kinapoharibika basi mwili wote unaharibika. Ala wa hiya alqalb, tambueni nacho nini? Ni moyo. Sawa eh? Nasal Allah an yusliha qulubana, namuomba Allah azitengeneze nyoyo zetu ziweze kumtumikia na kumwelekea yeye tu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huo ni mfano tumepewa kuoneshwa kwamba namna gani tunatakiwa tuwe tuna tahadhari hata na yale mambo ambayo hayakukatazwa moja kwa moja, lakini yamekatazwa ambayo yanakaribia katika yale yaliyokatazwa moja kwa moja. Tunatakiwa tufanye tukae mbali nayo, tusiyasogelee, tusiwe karibu nayo. Tumeelewana vizuri eh? Sababu hiyo itapelekea kuingia katika mipaka ambayo imeharamishwa. Kwa hiyo tukaona hapo katika kathratul abas, alafu pia tukaona at-tafassur, yani mtu kuswali huku amekamata nyonga, ni jambo ambalo ni makruh. Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla tunaendelea na jambo la nane. Jambo la nane katika mambo ambayo ni makruhu katika swala. Anasema as-sadlu wa taghtiyatu al-fami fi salah. Sawa eh? As-sadlu wa taghtiyatu al-fam fi salah. As-sadlu anasema ni kile kitendo cha kuachia nguo kuburura kwa wanaume. Sawa eh? Tutakuja kuona hapo maana yake, lakini kwanza tushughulie maana hiyo. As-sadlu ni kitendo cha kuburura nguo kwa wanaume. Wa taghtiyatu al-fami fi salah, na kufumba mdomo katika swala. Wa taghtiyatu al-fam fi salah, na kufumba mdomo katika swala. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hii ni kwa hadithi ya Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ani sadli fi salat, amekataza Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake kutokana na asadli fi salat, yani kuburura nguo katika swala kwa wanaume. Wa an yughatti ar-rajulu fahu, na ile kufumba mtu mdomo wake, ikiwa kwa kuweka mkono, sawa namna kama hiyo, yani ikawa ameweka mkono katika mdomo. Kitendo hicho kimekatazwa. Hadithi hiyo akhrajahu Abu Daud Zao. Kitendo cha kufumba mdomo ni kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika swala zao, ima almajus au hao au mfano wa hao. Wasadlu, na anaitafsiri neno asadlu anasema an yatraha almusalli athawba ala katifaihi, ni ile kitendo cha mtu kuachia nguo juu ya mabega yake. Sawa, eh? Kitendo cha kuachia nguo juu ya mabega yake, wala yarudda tarafaihi ala alkatifaini, na asirejeshe zile ncha zake katika haya mabega. Yani kwa mfano kama ana kilemba hivi, sawa eh? Ana kilemba amekiachia, amekiweka hapo. Sasa ikawa hakurejesha, sawa eh? Ni ile kitendo cha kama kuburura hivi. Hiyo ni maana moja ya asad. Lakini anasema waqila, na ikasemwa irsalu thawbi hatta yusiba al-ard, ni ile kitendo cha kuiachia nguo mpaka ikagusa ardhi, mpaka ikagusa chini, sawa eh? Kitendo kile ndio hicho kitendo nilosema kuburura nguo, yaani ikawa nguo imeanza juu mpaka chini. Mfano kama hivyo kanzu, suruali, kikoi au seruni, tayari nguo yoyote ile ikawa imeburura mpaka chini, kitendo hicho kimekatazwa katika swala, inakuwa ni makruh. Kwa hiyo fayakunu bimaana al-isbal. Kwa hiyo asadlu kwa maana hii inakuwa inachukua ile maana ya isbal. Isbal ndio hiyo kuburura mwanamume nguo yake. Ama mwanamke ndio inatakiwa hasa aburure nguo yake. Mwanamke ndio inatakiwa hasa aburure nguo yake kwa sababu ya stara zaidi, na hasa katika swala asionekane ile miguu yake, sawa eh? Na hata nje ya swala anatakiwa nguo yake iwe ni refu au avae soksi na viatu vya kufunika, ndiyo stara zaidi, kwa sababu mwili wake hautakiwi uonekane isipokuwa kama walivyosema wanazuoni na kama ilivyokuja katika aya, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yaliyodhihiri katika mwili wake. Nasema baadhi ya maulama kwamba ni alwajhu wal kaffain, ni uso na viganja viwili. Wengine wakasema mpaka huo uso inatakiwa ufunikwe, kama ilivyokuja katika aya kwamba ya ayyuhalladhina wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, yani wanaambiwa masahaba kwamba mtakapowauliza hao wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, kitu chochote, basi waulizeni nyuma ya pazia, waulizeni nyuma ya pazia, yani msionane uso kwa uso, msionane nao uso kwa uso. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihim, jambo hilo ni utakaso zaidi kwa ajili ya mioyo yenu na mioyo yao. Tayari kwa kupitia haya kama hizo, wanazuoni wakasema hapa inaonyesha kwamba mwanamke anatakiwa ajifunike uso wake asionane na wanaume hivi ana kwa ana. Tayari sio mwanamume tu asimuone mwanamke, hata yule mwanamke pia kama hakuna sababu hasa ya msingi, basi asionane na wanaume hivi hivi uso kwa macho. Tayari hapo. Na hii ni kwa sababu siku moja sahabiyat walikuwa wamekaa na Ibn Ummi Maktum akatokezea, yani ni muadhini ambaye alikuwa haoni. Sasa akawauliza Mtume sallam, akawauliza kwa nini hamvai hijab, kwa nini hamjistiri na huyu na yeye haoni? Sema ya Rasulullah, haoni huyo. Akamwambia ndio haoni, lakini je, nyinyi hamumuoni? Nyinyi hamumuoni? Kuonesha kwamba hata wanawake katika kuwatizama hivi moja kwa moja wanaume Inatakiwa kwamba kuwepo na stara, kwamba isiwe kiurahisi rahisi tu watu wanaonana na kukutana, iwe kuna angalau heshima, sawa, baina ya kukutana baina ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo mwili wa mwanamke unatakiwa usitiriwe katika sala na nje ya sala. Kwa hiyo yeye kuburura nguo haina tatizo, lakini wanaume kuburura nguo ni makosa, na amekuja makemeo katika hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa kusema ma asfala min alka'bayn min alizari fa fi nnar, yani kile kilichozidi katika hivi vifundo viwili, ankle hizi, sawa, kilichozidi zaidi ya hapo katika shuka au katika nguo iliyovaliwa, basi hicho ni kipande cha moto. Yani mtu atakuja kuadhibiwa kwa moto kwa sababu ya kuongeza nguo yake, mwanamume kuongeza nguo yake ikawa imeburura chini ya vifundo. Na kitu kikiahidiwa moto, maana yake hiyo ni makosa makubwa, sawa. Lakini pia vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu aina tatu, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyama wala yanzuru ilayhim, Mwenyezi Mungu watu watatu hao hatawasemesha siku ya Kiyama, wala hatawaangalia, wala yuzakihim, wala hatawatakasa, wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Mmoja wao ni almusbil izarahu, ni yule mwenye kuiburura shuka yake, yani nguo yake aliyovaa ya chini, akawa anaiburura. Huyo hatotizamwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehema siku ya Kiyama, wala hatotakaswa, na atakuwa na adhabu yenye kuumiza. Naudhu billahi. Kwa hiyo mwanamume hatakiwi afanye hivyo, ndo maana yake, sawa eh? Au akasema Mtume sallam, la yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala, Mwenyezi Mungu hatomwangalia mtu ambaye aliyeburura nguo yake kwa kiburi, eh? Kwa hiyo kuna dalili nyingi tu zinazoonyesha kwamba mwanamume hatakiwi kabisa kuburura nguo yake. Sasa ikiwa mtu anachukulia kwamba mambo haya ni simple, basi manake huyo haramu kwake yeye itakuwa ni simple. Kwa hiyo lolote mtu anaweza kufanya, au bila. Kwa hiyo haya mambo tusiyaone madogo, tuyachukulie katika uzito wake kama yalivyokuja katika dalili hizi tulizozitaja. Na haidhuru mtu kwamba kavaa buti au kavaa viatu vya kuvika hivi vilikuwa viwazi, haidhuru. Sababu wengine wanaona kwamba ile mtu akivaa buti ndio ni halali kwake yeye kuishusha mpaka kwenye lile buti. Haimaanishi hivyo. Ukivaa vazi lolote, maana yake wewe nguo yako inatakiwa iwe imefikia pale pale. Na ajabu ajabu namna ambavyo sheitani anavyotupambia. Imekuwa yale ya wanawake wanafanya wanaume na wanaume wanafanya wanawake. Mtihani imekuwa vice versa. Wanawake wametakiwa burure nguo zao, au sio? Wao ndio nusu mundi, au vipi? Wao ndio nusu mundi, lakini wanaume wametakiwa wao wapunguze, wao ndio wanaoachia. Mtihani. Lakini sasa imekuwa ni fashion iliyoingia mjini sasa, vijana tunawaona wanabana ile nguo, alafu inakuwa juu ya mundi pale, au vipi? Ni fashion nzuri ambayo inaendana na nini? Na sunna ya Bwana Mtume sallallahu, lakini si kwa kubana nguo namna hiyo. Nguo inatakiwa iachie, lakini isiwe imepitiliza hiyo hivyo vifungo. Tayari hapo. Kwa hiyo fashion ambazo zinaendana na dini hazina tatizo. Tumeelewana vizuri, lakini iwe kwa nia nzuri, sio kwa nia mbaya.
Kwa hiyo asadlu ni kuburura nguo, wa taghtiyatul fam fi salat, na kufumba mdomo katika swala ni katika mambo makruhu. Jambo la tisa, musabaqatul imam, kumtangulia imam. Musabaqatu al-imam, kumtangulia imam. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ama yakhsha ahadukum, je, haogopi mmoja wenu, hachelei mmoja wenu, idha rafa'a ra'sahu qabla al-imam, anaponyanyua kichwa chake kabla ya imamu wake kunyanyua kichwa kile, ikiwa ni kwenye rukuu, ikiwa ni kwenye sijida, sawa, yaani yeye akanyanyua kabla ya imamu wake kunyanyua. An yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himar, hachelei kwamba Mwenyezi Mungu atajalia kichwa chake kuwa ni kama kichwa cha punda. Ahofii kitu hicho mtu huyo. Ama yakhsha ahadukum, je, hahofii mmoja wenu, idha rafa'a ra'sahu qabla al-imam, ataponyanyua kichwa chake kabla ya imam, an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himar, kwamba Allah atajalia kichwa chake ni kichwa cha punda. Au yaj'ala suratahu surata himar, au akafanya na akajalia sura yake kuwa ni sura ya punda. Na'udhu billahi min dhalik. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo ni makemeo makali haya kwamba imekuja mpaka mtu kugeuzwa maumbile yake na kuwa maumbile ya mnyama kwa kitendo hichi cha kumtangulia imamu. Kwa hiyo hapa manake ndio kinakatazwa kitendo hichi, isifanywe, usifanye kitendo hichi kwa sababu ni kitendo ambacho ni makruh. Kwa hiyo kumtangulia imam ni katika matendo makruh ambayo kila yakiongezeka yanaweza kupelekea kuharibu swala yake mtu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kumtangulia imam ni katika mambo ambayo ni makruhu katika swala. Na katika hali hizi, yani hii inakuwa ni pale mtu sijui anapokuwa na haraka au vipi, kwa sababu kama una haraka wewe hutoweza kumaliza kabla ya huyo imamu wako kumaliza. Sasa haraka ya nini? Si inapaswa usubiri. Kama una haraka ungeswali yako ukaondoka, lakini madam unafuata swala ya jamaa, basi unapaswa kuwa na utulivu, unapaswa kuwa na utulivu, umfuate yule imamu wako. Mtu mwingine akisikia vile Allah, basi akashafika Allah, hasubiri ile ishamaliza Allahu akbar, Na maamuma anatakiwa asubiri mpaka imamu wake amalize ile takbira na awe amekaribia kufika pale, na yeye ndo atakwenda. Akijua imamu wangu ya kwamba akijua kwamba imamu wake ameshaisoma ile lakini hajaondoka, anatakiwa pia asubiri. Na hapa sasa kwa maimamu wanatakiwa nao wawe makini katika kuzileta hizi takbira, kwa sababu ndizo zinazowaongoza watu ima waondoke ima wabakie katika ile sehemu waliopo. Kwa hiyo imam asilete ile Allahu Akbar ikawa bado yuko pale pale, ailete huku anaondoka, manake ifikie kwamba amefika ile sehemu na ile ishamaliza ile takbira, sio kashafika yeye bado haja, yani sio kashafika na hajaileta, au ameshafika na ile ndo anaileta. Tumeelewana vizuri? Yani inatakiwa ile takbira iende sambamba na kile kitendo. Mfano anatoka juu anakwenda chini, akishafika ndo na ile imemaliza.
bila kuivuta sana. Allahu akbar, aivute vile vile kwa haraka mbili, Allahu akbar, na yeye manake awe sharp katika kuiendea ile nguzo, isiwe kwamba kama tulivyotangulia kusema anaileta huku kasimama Allahu akbar, alafu ndo anakwenda. Hiyo ndo itapelekea kutanguliwa na wale maamuma, kwa sababu wao kigezo chao ni ile kumaliza Allahu akbar, manake wewe ndio ushafika, kumbe hata hujaondoka. Inapelekea sasa hili kosa na wewe kushiriki katika kosa hili. Kwa hiyo imamu anatakiwa awe makini katika kuzileta hizi takbirat al-intiqal, takbira za kuhama kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tusimtangulie imamu. Vile vile katika mambo ambayo ni makruhu fi salat, tashbiku al-asabi', ile kitendo cha kufungamanisha vidole. Sawa eh? Tashbiku al-asabi', kitendo cha kufungamanisha vidole. Tayari eh? Yani vidole vya mikono vyote miwili kuviingiza kwa pamoja namna hii. Anasema linahi sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa katazo lake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba man tawaddaa, yule aliyetia udhu, wa ata almasjid, na akaja msikitini, yuridu sala, akawa anataka kuswali, an fi'li dhalik, kutokana na kitendo hicho. Yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwa yule mtu ambaye ameshatia udhu anataka kwenda kusali na akaja msikitini kwamba asiingize mikono yake namna hii. Sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu inaleta nini? Uvivu fulani na usingizi. Ukishafungamanisha mikono yako namna hii, kwa hiyo hapo tena hakuna unachokisubiri isipokuwa ni usingizi tu. Na msikiti ni sehemu ambayo imetakaswa na mambo hayo ya kulala, isipokuwa kwa haja maalum, mtu ndio atalala msikitini, ili kwamba isije katokezea yale mambo ya kuchafua msikiti na kuvunja heshima ya msikiti, sababu kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ainu wika'u sah, jicho ndiyo kinga ya dubur, jicho ndiyo kinga ya dubur. Fa idha nama ahadukum, sasa atakapolala mmoja wenu, istatlaqa alwika, kizuizi kinakuwa kimeachia. Sawa, kizuizi kimeachia. Kwa hiyo ukishalala wewe tena hujijui, unaweza ukatokwa na upepo hujijui, na kadhalika katika mambo kama hayo, ambapo msikiti si pahala pake. Tayari. Tayib. Kwa hiyo fakarahatuhu fi salat, kwa hiyo umakruhu wake ndani ya swala, kitendo hichi min babi aula, ni katika mlango wa ubora zaidi, yani itakuwa imekatazwa zaidi. Yani hichi amekatazwa yule aliyetia udhu akaja msikitini anataka kuswali kufanya hivi. Kwa hiyo ikiwa ndani ya sala itakuwa imekatazwa zaidi. Tayari hapo eh? Anasema washtashbiku baina al-asabi, anaitafsiri hiyo tashbik baina al-asabi, kufanya kama shabaka. Shabaka ni kama chandarua hivi, sawa eh? Shabaka ni kama net, yani kuvifanya viungane kwa pamoja. Kwa hiyo anasema tashbik baina al-asabi idkhalu ba'dha fi ba'd, ni ile kitendo cha kuingiza baadhi yake kwa katika vingine, kuingiza vingine katika vidole vingine. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ni kitendo cha kuingiza vidole katika vidole Jengine. Tayari hapo eh? Wa amma tashbiku kharij as-salat, na ama kuingiza vidole nje ya swala, fala karahata fihi, basi hakuna karaha ndani yake. Sawa eh? Amma tashbiku kharij as-salat, ama ile kitendo cha kuambatanisha vidole nje ya swala, fala karahata fihi, hakuna ukaraha ndani yake. Walau kana fil masjid, hata ikiwa ndani ya msikiti. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam iyahu, hii ni kwa kitendo chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya hivyo, fi qissati dhil yadayn, katika kile kisa cha yule bwana mwenye mikono miwili, yani alipokosea swala akasali moja katika swala mbili, ima dhuhuri au alasiri, akaiswali rakaa mbili. Sasa masahaba wakahofia kumwambia pale, ndo akatokezea huyu Dhul Yadaini akamuuliza, swala imepunguzwa au kumetokezea kitu kipya katika swala? Akamwambia haijapunguzwa wala hakujatokezea kitu kipya katika swala. Basi akamwambia hapana, umeswali rakaa mbili ya Rasulullah. Akawauliza watu, akasema ndio. Kwa hiyo hapo ilikuwa ameingiza mikono yake katika, amefanya ile tashdiki, imepokewa hivyo. Kwa hiyo wanasema ikiwa utafanya nje ya swala hakuna tatizo, lakini ndani ya swala ni makruh. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Jambo la 11, kafu sha'ri wathawbi, kuzuia nywele na nguo. Kafu sha'ri wathawbi, kuzuia nywele na nguo. Yaani ikiwa mtu ana nywele nyingi akawa amezifunga huko nyuma ili kwamba akisujudu zisiende chini zile nywele, ni makruh. Sawa eh? Wathaubi, na kuzuia nguo, yaani vile ukitaka kusujudu ukaizuia nguo yako isiguse chini ni makruh. Iachie nguo uende nayo vile vile. Hii ni hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, wa hadithi Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao, yeye na baba yake amesema, umira an-nabii sallallahu alayhi wasallam an yasjuda ala sab'ati a'zumi, kwamba ameamrishwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kusujudu katika viungo saba. Ameamrishwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kusujudu katika viungo saba. Wala yakuffa thawbahu wala sha'rahu, na wala asizuie nguo yake wala nywele yake. Yani hivyo akienda katika sijida usizuie nguo yako ukaipandisha hiyo isije ikagusa pale chini. Au baadhi ya wakati tunapandisha hivi nguo zetu tunaposujudu, wakati mwingine labda isijibane, lakini ikiwa hakuna sababu ya kuizuia ile nguo iachie. Kwa hiyo katika kusujudu tusizuie hivyo. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Walkafu, na kitendo cha kuzuia, kad yakunu bimaana aljam', huenda ikawa ni kwa maana ya kukusanya, ukaikusanya ile nguo au ukazikusanya zile nywele. Ai, yani la yajma'uhuma wa yadhumuhuma, asizikusanye wala asiziambatanishe. Sawa eh? Waqad yakunu bimaana alman', na huenda ikawa ni kwa maana ya kuzuia. Sawa eh? Huenda ikawa ni kwa maana ya kuzuia ambapo inafanana, yani la yamna'uhuma min alistirsali hala sujud, asizuie nguo yake wala asizuie nywele zake kuteremka na kusujudu nazo. Nasema kulluhu min alabath, na yote haya yanaingia katika ule mchezo almunafi lilkhushu'i, ambao unapingana na khushu'i fi salati, katika swala. Sawa eh? Na yote haya yanakwenda kinyume na ule mchezo ambao umekanushwa. Yote haya ni katika ule mchezo ambao umekanushwa usifanywe ndani ya swala. Ikiwa mtu nywele ndio hivyo, kwa hiyo akisujudu ile anazuia hivi, Anakwenda ili kwamba zisije huku mbele. Aki sujudu anazuia na nguo hivi, yani hana khushu, yeye anashughulika na nguo yake na nywele yake. Na hii kwa nywele kwetu sisi sio aghlab, kwa sababu hatuna utamaduni wa wanaume kuwa na nywele kiasi hicho, lakini zaidi ni hii nguo. Kwa mfano kama vile umevaa kanzu, umevaa na joho, usilizuie kwamba nalo lisisujudu, liachie na wewe sujudu kama ulivyo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo haya tunayasoma ili tuyajue, lakini kutokezea kwake si aghlab sana kwetu sisi. Tayari hapo eh? Na mtu anaweza akajiuliza, kwani mwanamume anaweza akawa na nywele nyingi namna hii? Ndiyo. Katika utamaduni wa huko Arabuni zama hizo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa wanaume wanaachia nywele zao. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake zilikuwa ima zinafikia kwenye ndevu za masikio, wakati mwingine zinagusa katika mabega. Sawa. Kwa hiyo kwa namna kama ile haitakiwi asiwe, lakini kwa wanawake watazifunga nywele zao, sawa, watazifunga ili ipatikane ile utulivu katika swala. Katika mambo ambayo ni makruh, la 12, as-salatu bihadrati at-ta'ami, kusali kwa hadhara ya chakula. Salatu bihadrati at-ta'ami, kusali hali ya kuwa chakula kimehudhuria. Au huwa yudafi'u al-akhbathaini, au akawa anasukumana na haja mbili, anapambana na haja mbili. Mtu anasali anafikiria chakula, ana njaa, sawa eh? Au akawa anasali tumbo linamsokota, atamaliza saa ngapi huyu, nende zangu msalani. Sawa eh? Jambo hilo ni makruh. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakuwa halimpi khushui katika swala, mtu atakuwa hana khushui. Hii li kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la salata bihadrati at-ta'ami, hakuna sala kwa kuhudhuria chakula. Yani ikiwa chakula kipo na wewe ukasali, basi hapo hakuna sala. Maana mafhumu ya hadithi, hakuna sala kwa kuhudhuria kwa chakula. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, wala yule ambaye anayesukumwa na haja mbili, kwake yeye huyo hakuna sala. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim katika sahihi yake. Sasa anasema amma karahatu salati bihadrati at-ta'am, ama ukaraha wa sala kwa kuhudhuria chakula. Sawa, amma karahatu salati bihadrati at-ta'am, ama ukaraha wa kusali kwa kuhudhuria chakula, anasema jambo hili mashrutun, fadhalika mashrutun bitawqani nafsihi ilayhi wa raghbatihi fihi, hili limewekwa sharti ya kuwa na hamu ya kile chakula na kuwa na shauku nacho. Sawa, bitawqani nafsihi ilayhi, kuwa na shauku ya kile chakula, wa raghbatihi fihi, na hamu, kuwa na hamu nacho, yani ikiwa kwamba raghba yake ipo katika ile chakula, maa qudratihi ala tanawuli, pamoja na kuwa anaweza kukipata kukila, yani maa qudratihi ala tanawulihi, pamoja na kuwa anaweza kukila na kukipata, wa kaunihi hadiran baina yadayhi, na kwamba kiko mbele yake. Sawa, wa kaunihi hadiran baina yadayhi, na kuwa chakula kile kiko mbele yake. Kwa hiyo maana yake hapa ni masharti haya.
Kuna moja ya tauqani nafsi ilayhi wa raghbatihi fihi, ile kuwa na shauku na hamu ya kile chakula. Kwa hiyo maana yake kama chakula kipo na wewe huna raghba nacho, unaweza ukaenda ukaswali na swala yako ikawa ipo sahihi kabisa tayari. Au ikiwa kwamba hili lipo kwamba una shauku na una hamu ya kile chakula, lakini huna uwezo wa kukipata, nyumba imekomewa, ufunguo haupo, na huku watu wanasali, sawa. Kwa hiyo ule uwezo wa kukifikia haupo, kwa hiyo bora ukaswali, sawa. Wa kaunihi hadiran baina, na kuwa kwamba kile chakula kiko mbele yake. Kwa hiyo maana yake wewe una shauku na chakula, lakini hakipo mbele yako, kwa hiyo pale ukasali tu, lakini ndio utajipima na nafsi yako tayari. Istafti qalbak, utake fatwa moyo wako. Je, mimi nitaweza kuswali bila ya kuwa na mawazo ya chakula? Ah, mimi naweza, ni kawaida tu. Kwa hiyo nakwenda kuswali alafu kuja kula. Sawa eh? La, ukiona ni kinyume chake basi, na ikawa unaweza kukipata chakula kabla kutoka ule muda wa sala, basi utakula alafu utasali. Tayari hapo eh? Kwa hiyo nasema falau kana at-ta'amu hadira, nasema lau kama chakula kitakuwa kipo, lakinahu saimun, lakini yeye akawa amefunga. Sawa eh? Chakula kipo lakini kafunga. Tayari hapo eh? Au shab'an la yashtahi, au akawa ameshiba wala hakitamani hicho chakula. Chakula kipo na huko sala ishahudhuria, lakini yeye amefunga. Sasa pale sala yake haitozuilika yeye kuswali. Au akawa ameshiba, kwa hiyo kuwepo kwa chakula hakumzuilii yeye sala yake isisi. Au la yastati'u tanawulahu lishiddati hararatihi, au ikawa hawezi kukifikia na kukila chakula kile kutokana na ukali wa joto lake, yani kutokana na kwamba ni kimoto sana. Lishiddati hararatihi, kutokana na umoto mkali sana uliokuwa nacho chakula kile. Sawa. Kwa hiyo pale bora akafanya nini? Akaswali, hata akirudi kishapoa atakula kwa utulivu. Maana mtu anaweza akala chakula kimoto baadaye akawa hajihisi kama amekula, kwa sababu ule utulivu wa kula haupo. Kwa hiyo ndio maana tumekatazwa kula chakula kimoto sana, sababu kwanza ya madhara, alafu pia inakuwa hakuna baraka katika chakula hicho. Kwa hiyo fa fi dhalika kullihi, kwa hiyo katika hayo yote, la yukrahu lahu salatu bihadratihi, haitakuwa ni makruhu kwake kuswali kwa kuwepo kile chakula. Sawa, haitakuwa kwake ni makruhu kuswali kwa kuwepo ni kile chakula, hata kama kipo yeye, basi hakitoshughulisha na atatakiwa aswali. Nasema amma al-akhbathani, ama haja mbili, fahuma al-baulu wal-ghaid, ni haja ndogo na haja kubwa. Fahuma al-baulu wal-ghaid, ni haja ndogo na haja kubwa. Waqad nuhiya an dhalika kullihi, na kwa hakika yamekatazwa hayo yote. Sawa eh? Waqad nuhiya an dhalika kullihi, na yamekatazwa hayo yote. Lima fihi min inshighali qalbi almusalli, kwa sababu ndani yake kuna mshughuliko wa moyo wa mwenye kuswali. Mtu akiwa na haja ya kwenda kujisaidia, ikiwa ni haja ndogo au haja kubwa, kwa hiyo pale kama moyo wake utakuwa hautulii, sijui Ngapi tamaliza hapa niende, hamalizi tu. Na ndio hivyo hivyo katika njaa, saa ngapi atamaliza bwana, mbona karefusha namna hii? Lakini ni swala ya kawaida, ni mrefusho wa kawaida, lakini kwa kuwa yeye ana ile haja ataona kwamba imerefushwa sana ile swala. Kwa hiyo kuna mshughuliko wa moyo wa mwenye kuswali, wa tashattuti fikrihi, na kuchanganyika kwa fikra zake. Tashattut kwa maana kwenda huku na huku, kwenda huku na huku kwa fikra zake. Mimma yunafi alkhushu'a fi salat, katika mambo ambayo yanakwenda kinyume na khushu'i na ule unyenyekevu katika swala. Waqad yatadarraru bihabsi albauli walghaiti wa mudafa'atahuma, na huenda akadhurika huyu kwa kuzuia ule mkojo, kuzuia haja ndogo au kuzuia haja kubwa, na kuzizuia na kuvutana nazo, ikasababisha nini? Madhara katika mwili wake. Sawa? Na Uislamu umekuja kuondosha nini? Madhara. Kwa hiyo mtu anaweza akadhurika kwa ile kuzuia haja. Sawa? Kama tunavyokumbuka Bwana Mtume sallam aliwakataza masahaba kumkatisha ile bedui aliyofanya haja ndogo msikitini. Nakumbuka? Kwa sababu kitendo cha kumkatisha mtu ile haja inaleta madhara katika mwili. Kwa hiyo haja ikishafikia wakati wake inatakiwa itoke, na kuzuia inaweza ukasababisha matatizo mengine. Jambo la 13 ambalo ni la mwisho katika kitabu chetu, ingawa si la mwisho hasa, ni rafu albasari ila samai, ni kunyanyua macho juu. Sawa, kunyanyua macho juu. Samaa inakuja kwa maana ya mawingu na inakuja kwa maana ya juu. Sawa, Umeelewana? Kwa hiyo hapa ni kwa maana ya juu, ile kuacha kuangalia sehemu ya kusujudu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hii ni kwa kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yantahiyanna aqwamun, wallahi watakoma watu. La yantahiyanna aqwamun, wallahi watakoma watu, yarfauna absarahum ila samai fi salah, ambao wananyanyua macho yao juu katika swala, watakoma hao. Au la tukhtafanna absaruhum, au yatanyakuliwa macho yao. Au la tukhtafanna absaruhum, au yatanyakuliwa macho yao. Manake ni makemeo makali hayo. Isiyo mtu ukiswali unanyanyua tu macho juu hivi huangalii sehemu ya kusujudu, ni hatari hiyo. Makemeo haya yamekuja kwamba mtu atanyakuliwa macho yake. Unaweza ukanyakuliwa kwamba ukawa nayo lakini usione. Allah atuhifadhi. Kwa hiyo tujikinge kutokana na haya mambo ambayo ni makruh na tusiyafanye, ili swala zetu zibaki kuwa katika hali ya usahihi na zikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.